Yo, what's good, what's good everybody bana, asante kwa ambaye unatufuatilia kinoma noma kupitia Instagram Kwaro TV, kwenye TikTok Kwaro TV, lakini asante kwa nyinyi washikaji zetu ambao kwenye YouTube pale, cha kufanya tu ni kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa na habari ambazo sisi tutakuwa nakuletea. Mimi naitwa Mazing Zong Zela Maelekezo. Hii ni moja kwa moja kutokea Manzese Tip Top. Ukizungumzia Manzese ni sehemu ambayo ama ni kitovu cha sehemu ambayo wasanii wengi sana ambao wamefanya vizuri kwenye mziki wa Bongo Flava na miziki mingine ambayo ilishafanya vizuri back in days. Bana, niko na meneja ambaye anafanya vizuri sana kwenye mziki wa Singeli. Huenda ukawa haumjui au ukawa unamjua pia, lakini leo kupitia Kwaro TV utaweza kujua ni nani, anafanya nini na anajihusisha na kitu gani katika mziki huu wa Singeli. Bana bro, mambo vipi?
Mambo fresh kaka.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bana, kwa mtu ambaye ndo first time anakuona kupitia Kwaro TV, unaweza kujitambulisha kwa majina yako na akakufahamu kwa ufupi kitu gani ambacho wewe unafanya?
Bwana, mimi naitwa Meneja Niki, ni artist management, yani nahusika na masuala yote ya management. Sema sana sana nimebase sana kwenye mziki. Mziki wa Singeli, Bongo Flava ndio sehemu ambayo nimebase sana. Ila sasa hivi tuseme nimebase sana kwenye Singeli. Singeli ndio kitu ambacho nakifanyia kazi sana.
Muda ambao umeanza kufanya kazi mpaka sasa hivi ni time gani? Yaani tangu umeanza kufanya kazi ya managing ya wasanii wa Singeli.
Kwenye mziki wa wasanii wa Singeli, mimi nimetoka kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo kwenye mziki wa Singeli nina kama miaka 6 hivi 7. Ila kwenye management artist nina kama miaka 10.
Na wasanii wa aina gani ama msanii gani na msanii gani ambaye tayari alishaweza kupita kwenye mikono yako? Nazungumzia kwenye swala la management.
Kwenye mikono yangu mimi wamepita watu wengi sana. Naweza nikataja kwa majina, lakini wengi wengine naweza nisiwakumbuke. Lakini kwangu wamepita watu wengi sana, wasanii wengi.
Unaweza kunitajia A-list ya wasanii watano ambao wanafanya vizuri? Nikizungumzia A-list ni wasanii ambao wako top kwenye Singeli ambao tayari wameshapita kwenye mikono yako, manager Niki.
Wasanii ambao washapita kwenye mikono yangu wapo wengi. So wanaweza wakawa na washaenda, lakini wengine bado wakawa hawajaenda, lakini ninao wengi sana kwa sababu mimi huwa naangalia sana ngazi ya chini, napenda kutoa watu chini kwenda juu. Kwa hiyo wakishafika juu huwaga na waacha kwamba bwana, next angalia mtu mwingine ambaye atakuwa sahihi, ambaye mimi nishakutoa hapa mpaka kukufikisha hapa ili uende na maisha. Ila kwa sasa hivi nahitaji mtu ambaye yani na mtu ambaye namshika na nahitaji nipande naye, yani sitaki kumwacha, nahitaji nipande naye ngazi mpaka ngazi ili kuweza kufika juu.
Mtajie jina la msanii ambaye ulianza naye ngazi ya chini lakini sasa hivi mashabiki wa muziki wa Singeli wanamuona pale kwenye top. Yanazungumzia kwenye A-list ya wasanii wa Singeli, huwezi kukosa kutaja jina lake. Ni kama msanii gani?
Mimi nimeishi sana na Chembe. Sawa, nimeishi sana na Wenga Zemuni, nishaishi na PK, Mr. Konki. Hao ni watu ambao nimeishi nao kutoka chini. Kwa mfano, kwa sababu unapomzungumzia PK, PK ni msanii ambaye yuko juu sana. Yeah. Kwa hiyo mimi kuna watu ambao nimeishi nao. Nishaishi na wasanii wengi chini ambao wengine muziki washaukatia tamaa tayari.
Okay, sawa, fine. Tuzungumzie wasanii wa Singeli. Tumeweza kuona kwamba kuna tatizo kati ya management na wasanii wa Singeli. Inaonekana wasanii wa Singeli baadhi wanakuwa wako na nidhamu ambayo inafanya waweze kukosana na meneja wengi sana. So natamani kujua ni wasanii gani ambao tangu umeanza kufanya kazi yako ya kumanage wasanii wa Singeli, ni wasanii gani ambao unawakubali kuanzia kwenye nidhamu na wanathamini kwamba wao ni wasanii, kitu gani ambacho wanatakiwa kufanya ili karia yao iweze kukua zaidi ya pale ambapo wewe unapokutana nao na unaanza kuwasimamia?
Unajua muziki ni kipaji, eh? Na muziki ni ndoto, na muziki ni biashara. Yaani kwanza kuna kitu huaga mimi kinanikwaza sana endapo nasikia msanii anaenda kwenye interview au anafanya kipindi kwenye social media yoyote, alafu anaulizwa swali anasema kwamba mimi sina management, nina mablaza. Yaani hichi ni kitu kigumu sana ambacho huwa kinanichanganya. Yaani mablaza ni wakina nani? Yaani hawa mablaza hawa ni wakina nani? Kwa sababu unajua asilimia kubwa ya wasanii wa Singeli hawaelewi nini maana management.
Yeah, of course.
Management ni nini? Labda tuanzie hapo. Yaani unaposikia management ni watu ambao wapo kwa ajili yako kukusimamia katika jambo fulani. Lakini katika management huwa kuna manager. Manager ni nani? Manager ni mratibu wa kazi husika za watu.
Yaani kwamba meneja haihusiani na swala, kwa sababu wasanii wengi wa Singeli wanaamini kwamba meneja lazima kwanza awe na mahela mengi, meneja lazima awe na magari, meneja lazima awe na majumba, afu muziki haupo hivyo, na ndio maana wasanii wengi huwa wanachelewa kutoka chini kwenda juu. Yaani unaposikia management ni mtu ambaye meneja ni mtu ambaye anakusimamia katika kazi zako. Awe ana hela awe ana hela. Ndio maana katika muziki wa Bongo Flava utakuta kuna meneja alafu kuna mtu ambaye yuko pembeni, yeye kazi yake ni kutia pesa tu. Kwa yani tunafanya kama ni bosi. Yaani yeye ni bosi, ila yeye bosi anakupa ofa, bwana wewe unataka kufanya muziki, mimi nitakuwekea milioni 100 katika muziki. Kwa kwenye milioni 100 ambayo nakuwekea, tafuta management yako, uongozi wako, mradi uweze kufanya kazi, maisha yaendelee, kwa sababu muziki ni biashara. Mimi nahitaji kupata na wewe unahitaji kupata. Kwa hiyo jaribu kutafuta waratibu ambao wanaweza kukusimamia katika muziki wako wakaenda. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna sometimes msanii unaweza kukuta mtu ni bosi ana hela, lakini hajui njia ya muziki ni nini. Yaani afanye vipi muziki ili yeye asogee, ili aende, na pembeni ana watu huwa wana hela yani. Yaani mtu ana hela lakini ule mtu yeye mwenyewe ana hela lakini muziki haujui. Kwa hiyo inabidi utafute mtu ambaye ni sahihi katika muziki, ili bado anakuongoza, anakuambia kwamba naye anaujua muziki, kwamba muziki unahitaji nini, tutoke hapa twende hapa tufanye nini, tutoke hapa tusogee hapa twende hivi. Kwa hiyo unaweza ukawa na hela muziki ukawa hujui na ukawa na msanii ukashikuta unapata hasara, kwa sababu muziki ni biashara. Kwa hiyo kama muziki ni biashara, make sure unakuwa na watu sahihi ambao wanaifanya katika biashara yako, usio unapata hasara, kwa sababu hasara hakuna mtu ambaye anampendeza. Kwa hiyo mimi kwanza nataka niwaambie wasanii wa Singeli, mimi naomba abadilike. Yaani swala la kusema mablaza, yaani wewe ukishasema mablaza ni kitu ambacho tayari wewe ushashusha CV watu ambao wamekupambania. Kwa hiyo usiseme mablaza. Jitahidi kusema mimi nina management. Kwanza unakuwa na heshima. Yaani kuna hadhi unaipata ukishasema mimi nina management na uongozi. Yaani hata kama kuna mtu ambaye unaona kabisa ana uwezo wa kuzidi management yako kwamba kwa kipato na ana uwezo wa kukufikisha sehemu fulani, wewe waambie bwana mimi nina management, lakini management yangu mkataba wetu unaruhusu kuvunjika muda wowote. Kwa hiyo tunaweza kukaa mezani kama mnanihitaji, tunakaa tunafanya biashara, kwa sababu hii ni biashara. Ila unapomwambia mtu hauna management, unaambia mtu nina mablaza. Mablaza ni wakina nani? Kwenye muziki hakuna kitu ambacho kinaitwa mablaza. Hamna. Yaani mablaza wanaonisimamia. Yaani mtu akishakusimamia ni management yako hiyo. Yaani ndio maana wako na wewe, una shida, una raha, wako na wewe. Yaani hao ndio viongozi wako. Kwa hiyo
Hapo kwenye issue ambao umegusia kwamba wasanii, baadhi ya wasanii wanasema kwamba hawana management ila wako na mabrother. Last time nilishafanya interview na msanii ambaye sasa hivi anafanya vizuri, nazungumzia Dogo Paten. Dogo Paten aliingia kwenye mkongamano ama sitofahamu ya watu ambao walikuwa wanampigania kama ni management zake, lakini yeye nilivyozungumza naye alikiri kwa mdomo wake kwamba wale watu ni watu wa karibu ambao tu anafanya nao kazi, lakini sio management yake. Ndio kitu ambacho leo unakizungumzia. Kwa upande wako, unaposikia jina la Dogo Pateni unamfahamu vipi?
Pateni kwanza mimi namfahamu, yani namfahamu zaidi ya kumfahamu, kwa sababu Pateni mimi ni mdogo wangu. For real, ambaye nimeishi naye maisha mengi sana. Yaani ninavyozungumzia Pateni, yani ni mdogo wangu ambaye kwanza mimi kuna sababu nyingine siwezi kuziongelea mbele ya media, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo vilitokea tokea vya ajabu ajabu huko nyuma nyuma, lakini siwezi kuziongelea. Pateni mimi ni mdogo wangu, yani ni mdogo wangu sana, yani sana ninapokuambia, kwa sababu hata kuna baadhi ya mazingira mengine mengi ya Pateni mimi nilikuwa kama anifanya kama brother. Yaani kwa mfano hapa ninavyozungumzia, kuna siku dogo jue kazingua shule, asomi dogo kazingua shule. Kuna siku alikuwa anasoma Kimara Sekondari. Nakumbuka alifukuzwa shule. Yule shule alifukuzwa kabisa. Ni kwa mwalimu alikataa kwamba bwana shule simuhitaji. Dogo akatoka Kimara akaja nyumbani akaniamsha, bwana blaza vipi, fresh, kwema kwema. Bwana mimi hapa mimi shule nimefukuzwa. Kwa kama shule nimefukuzwa, mimi mkubwa akashasema kwamba masuala ya shule mimi hata kunifuatilia tena, yani mimi mazingira yangu ya shule mimi bibi mkubwa hahitaji kunifuatilia. Kwa maana hiyo sasa, hebu nifanyie mpango, fanya mpango utakavyojua wewe kama blaza, ili mimi niende shule. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Mimi mkali nikaamka, kwa sababu siku hiyo nilikuwa nimeamka vibaya, nilikuwa na kama shilingi 2000 tu mfukoni yani. Yani kama na buku mbili hivi.
Yaani michanga.
Yani mchanga, unajua ninavyokuambia mchanga. Yani mimi siigizi, nakupa kile kitu lile. Nimeamka kama na shilingi 2000 hivi, alafu mdogo wangu akaja kuniamsha. Nikapiga mahesabu dogo mpaka kutoka Kimara akanifuata mimi Manzese. Kasamini kwamba akajua kabisa mimi ndo msaada wake, inabidi nimsaidie twende. Nikamuuliza shoga anataka, akanitajia shamba anataka. Nikamwambia basi poa, haina shida.
Mimi nilikuwa na 2000 lakini sikumwambia kwa sababu siwezi kumwambia mimi nina shilingi ngapi, kwa sababu yeye alikuwa anaamini kabisa kwamba mimi brother ana uwezo wa kunisaidia. Yaani akinitupa najua kanifanyia makusudi, lakini ana uwezo wa kunisaidia. Kwa hiyo unajua kuna sehemu unajua bwana huyu jamani kimomba buku anayo. Ila asiponipa kaninyima kafanya makusudi. Kwa hiyo nikasema mimi siwezi kumwambia mdogo wangu mimi nina bei gani, hii siri yangu mimi nakufa nayo. Nikamwambia basi fresh haina noma. No way out, twenzetu tukatembea, nikampigia mshikaji wa bodaboda akatufuata. Nikamwambia tupeleke sehemu fulani, shule moja ilikuwa inaitwa Urafiki pale. Tukaenda pa Urafiki, ilikuwa mwaka jana mwezi wa 12 kabla ya salio yani. Yani kabla dogo hajaenda hata mjini yani kuna watu ambao walikuwa wanamuonaona tu. Kaambia basi fresh mdogo wangu haina noma. Nikachukua pikipiki tukaenda shule pale. Tukamkuta mwalimu mkuu mmoja wa kike pale, mama hivi mtu mzima. Mama nikaongea naye nikamwambia bwana huyu mdogo wangu kwa nataka nifanyie uhamisho kutoka Kimara. Mama akatuuliza uliza maswali mengi ya ajabu. Baadaye akatuambia kwamba uhamisho hapa hamna. Nikamwambia basi sawa, kama uhamisho hamna. Nikamwambia sasa mdogo wangu hapa tumefeli, twende shule nyingine. Tukaenda Mugabe sekondari, tukaenda pale tukamkuta headmaster fulani white mrefu ana kipara hivi. Tukaongea naye mwalimu akasema bwana hapa shule zimejaa, lakini pale tulipofika Mugabe kulikuwa kuna bango kubwa sana lilikuwa lishaandikwa pale kwenye ofisi ya mwalimu mkuu kwamba hatuhitaji mwanafunzi, kwamba shule zimejaa, tupokee mwanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha nne hatupokei. Nikamwambia sasa mdogo wangu hapa tunafanyaje? Na hapa kila shule inatukataa. Pale mdooni mimi nimebaki na shilingi 1000 mfukoni. Kamuuliza mdogo wangu una bei gani? Akaniambia mimi brother hapa mimi nina jelo tu ya kurudia Kimara. Kaambia una jelo ya kurudia Kimara? Kaambia sasa mdogo wangu hapa tutapoteza muda kwa sababu mimi wewe hapo una jelo ila mimi hapa mfukoni keshi sina. Nikamwambia keshi sina. Na simu nimeacha nyumbani. Kwa maana kama simu nimeacha nyumbani mkali, inabidi tutembee hapa mpaka Mashujaa. Akasema da brother Mashujaa mbali kama vipi? Hebu pambania pambania kwa sababu mimi kule na mwalimu wangu mmoja Kimara, kuna mwalimu wake mmoja ni mshikaji yani. Ni dogo, ni teacher ambaye alikuwa anamkubali sana Pateni. Kwa hiyo hebu fanyeni mawasiliano wewe na mwalimu tujue mimi nitaenda shule gani. Kwa sababu mimi bado nahitaji kusoma. Nikamwambia basi fresh kama unahitaji kusoma haina noma, ndio pambana. Kabidi nichukue namba mshikaji nikanasana naye. Mimi siku kesho yake nikatoka nikaenda Mashujaa nikafuata. Ilikuwa siku ambayo hiyo siku ambayo ya mwisho ndio ilikuwa siku ya kufungia shule. Nikaenda Mashujaa, Mashujaa akaniambia sisi shule tushafunga sasa hivi. Kwa hiyo cha kufanya na uhamisho haraka haraka hapa itakusumbua mwanafunzi wa kidato cha 4, wewe mwache tu asome huko huko Kimara. Na Kimara kumbuka wamemfukuza kwamba wao hawamhitaji. Nikamwambia mimi nilivyoenda nilivyopewa majibu yale kule nikaona da sasa hii swala shule imefeli. Nikamwambia mdogo wangu shule hapa tumefeli au sio? Kwa kama shule tumefeli, wewe una kipaji. Alafu so issue kubwa, so elimu sio kila kitu mimi naamini. Kwa sababu una talent, elimu una. Kaza kwenye kipaji chako. Basi mdogo wangu akakaza, akawa ananifuata nini tunaongea, akiwa hana kitu ananiambia bwana brother mimi sina kitu, sielewi. Mdogo wangu shika hii basi fresh kale nini na kina. Basi ikawa ndo hivyo. Kwa hiyo mimi ni mdogo wangu, ninapokuzungumza mdogo wangu ni mdogo wangu. Mdogo wangu mimi ambaye namheshimu sana, ananiheshimu sana kwenye watu ambao ananiheshimu. Mimi namkubali kwamba ananiheshimu na mimi namheshimu. Kwa sababu hata katika mazingira yake baadhi ya show zake anaenda anapata. Unajua ananikumbuka blaza yake bwana. Da blaza bwana mimi nakukumbuka bwana. Kidogo hichi fresh. Kwa ndo hivyo bwana. Kwa mimi Pateni namjua kiasi hicho, mazingira hayo na mazingira yake mengine, kwa sababu kuna mara mwisho alishia kuniletiaga mazingira yake, ananiambia bwana kuna mtu mimi anataka kunipa mkataba lakini hivi na hivi na hivi. Nikamwambia mdogo wangu mimi sisaini mkataba mtu wote. Yaani kabla hii nyimbo ambayo inaimba na Zuchu. Nikamwambia mdogo wangu mimi sisaini mkataba aina yote. Wewe endelea kupambana. Wewe tutasapotiana hivyo hivyo, utakapokuwa nacho mimi nitakuzingatia, utaenda kwa mwingine atakuzingatia, lakini usisaini mkataba mtu wote. Na ndio maana mpaka leo baada ya salio kuna watu wengi walikuwa wanamnyemelea nyemelea baada ya salio. Lakini mazingira akashindikana, kwa hiyo mkataba akaja saini, maisha mengine akanaendelea. Kwa hiyo sasa kwa sasa hivi sijajua yuko na uongozi wake, uongozi wa aina gani sijajua. Ila tu mimi naangalia tu kwamba mdogo wangu anafanya vizuri. Ni moja ya furaha kwa sababu mimi naona dogo ambaye alikuwa niko naye alikuwa hana kitu, sasa hivi anasikika Tanzania anaimba. Mimi kwangu naona pia ni furaha. Yaani hata angekuwa hajanipa kitu, anipi kitu, mimi nakuwa na furaha pia kiasi hicho kwa sababu naona mtu ambaye alikuwa ndoto zake nilikuwa naziamini zimetimia. Zimetimia.
Tuzungumzie kwenye upande wa simu. Je, Dogo Pateni simu anaokota sasa hivi baada ya Afande kuwa ngoma ambayo inasumbua kwenye kila sehemu pande nzima Tanzania? Je, simu anaokota Dogo Pateni?
Da, hapo kwenye swala la simu unajua bwana, hela inamfanya kila mtu anakuwa na tabia yake. Yaani ukishajipata tayari Kila mtu anakuwa na zile tabia ambazo anakuwa nazo yeye, ambazo yani kwamba ujue mtu anakuwa anakunyenyekea anapokuwa na shida, mtu anakuwa anakulilia anapokuwa na shida. Akishakuwa na njaa, akishakuwa na pesa, akishakuwa na kipato kajipata, kuna baadhi ya vitu huwa anasahau. Lakini mimi hapa sometimes mimi nikimpigia anaokota, kuna muda nikimpigia okoti. Yani ndio hivyo, kuna muda nyinyi, kuna muda wengine nampigia naweza kwambia bwana niko busy bwana. Sema unaona?
Yaani mtu ambaye ulikuwa amekufuata au sio bwana, umtatulie tatizo lake yeye kufukuzwa shule na mbanga nyingine, lakini anakuambia uko busy this time, wakati wewe alikufuata na ukumwambia uko busy.
Yani unajua issue ni nini? Shida kubwa kwanza, mimi naamini Pateni ni mdogo. Yani Pateni ana miaka 19. Kwa sababu mimi najua, yani ukiniuliza majina yake matatu na ninaweza kukutajia yote. Lakini sasa siwezi kutaja majina ya mtu kumshushia brand yake, jina lake. Unajua binadamu wengi, kuna wengine wazuri, kuna wengine wabaya. Unajua haya majina, unajua kuna imani zipo za ushirikina. Kuna baadhi ya watu wanatumia sana imani za ushirikina kwa kuharibu watu. Kwa hiyo mimi siwezi kutaja jina la mtu hadharani. Kwa hiyo siwezi kutumia jina la mtu hadharani. Lakini mimi ni mdogo wangu ambaye yani sijui nikwambiaje. Lakini huwa tunaacha kwa sababu mimi kwanza kwenye maisha yangu huwa anamthamini mtu ambaye kwanza ananithamini. Yaani anajua kabisa kwamba blaza, yani mimi hata ukiwa na shida ukinifuata ukinililia, uwe tu una shida. Ila ukishanililia mimi najua ukanisamini. Yaani mpaka katoka kule kanifuata mimi, watu wote wangapi kaapita kanifuata mimi. Kwa hiyo najua kabisa mdogo wangu kanisamini, huyu ndugu yangu kanisamini, huyu blaza kanisamini mimi. Kwa hiyo najua nifanyaje. Kama sina nitakwambia mimi sina, au nitakupambania, nitakapokosa nitakwambia sina.
Tufunge ukurasa wa Dogo Pateni au sio bwana, mtu ambaye sasa hivi anafanya vizuri na ni mmoja wa watu ambao wamepita kwenye mikono yako, kwa sababu tumeanza interview ukasema kwamba wewe ni manager ambaye unamtoa mtu kutoka chini, unapanda naye katikati, ukimfikisha mpaka juu, then unaendelea na ratiba zako nyingine. Kitu gani ambacho unaweza ukawashauri wasanii ambao wanachipukia na wale ambao tayari washafika kwenye A-list ambao wana majina makubwa lakini wanashindwa ku maintain brand zao, wanashindwa ku maintain career zao, then mwisho wa siku either anashuka chini alipotoka au anabaki pale pale chini ambapo kila siku anahangaika, kwa sababu tunajua kuna wasanii wengi wameanza kuimba big time lakini bado hawajafika kwenye A-list, na kuna wasanii ambao walifika A-list lakini then wakashuka chini. So ushauri ukiwa kama manager ambaye ushafanya kazi na wasanii wengi, ushaishi na wasanii wengi, so unajua maisha yao, unajua kila kitu kuhusu wao.
Unajua muziki unahitaji sana nidhamu, alafu muziki ni biashara. Alafu singeli sio muziki wa wauni tena. Yaani muziki wa singeli for this time umebadilika sana. Kwa sababu muziki wa singeli kila mtu anasikiliza. Na ndio maana unaweza kukuta hata matamasha makubwa yale ya chama. Yaani matamasha, nazungumzia matamasha makubwa, ni matamasha. Of course. Yaani Tanzania of course. Kwa hiyo unakuta kuna msanii wa Bongo Flava, utakutana na msanii wa singeli. Uweze kukuta wasanii wengine utakuta wachache wachache sana, lakini asilimia kubwa utakuta wasanii wa singeli sana. Kwa hiyo muziki wa singeli kama mbunge anacheza singeli, rais anacheza singeli, waziri anaenda kucheza singeli, haijalishi ni muda gani, akishacheza tu maana yake jua ni kitu ambacho kinasikilizwa. Afu singeli ni muziki ambao unalisimamisha taifa kwa sasa hivi. Yaani singeli ni muziki ambao unasimamisha taifa kwa sasa hivi. Ndio maana mimi nafurahi sana kuona hata wasanii wa Bongo Flava wana support sana talent yani vipaji vya singeli. Na nafurahi kuona hivyo kwa sababu unajua hata huyu msanii ambaye ametoka kumzungumzia yeye, Zuchu kapambana kiasi kikubwa sana kumfikisha hapo alipo. Kwa hiyo mimi nafurahi pia kuona wasanii wa Bongo Flava wana support hili.
Okay, kuna rumors ambayo niliona inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Nazungumza kwenye Instagram, TikTok na whatever kwenye social media kuhusiana na swala zima la Baba Levo kuposti kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na msanii ambaye kwa sasa pia naye anafanya vizuri kutoka Morogoro, namzungumzia K Pizzo. Ukiwa kama manager, unalizungumziaje lile sakata la Baba Levo kumzungumzia kwamba alikuwa anahitaji kwenda na manager, si kwenda na DJ, si kuwa na nani na nani kulingana na brand yake? So ukiwa kama manager ambaye unawasimamia wasanii wa Singeli na unatetea haki za wasanii wa Singeli na unatamani Singeli ifike kule, kwa sababu kama tunaona msanii wa Bongo Flava anapewa kipaumbele kwamba hata kama na manager na timu nzima inapewa nafasi na inapewa fursa ya kufika sehemu fulani. Sasa why msanii wa Singeli? So kwa upande wako ukiwa kama manager ambaye unawasimamia watu na unafanya kazi hizi, una neno gani ama una kitu gani ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na hii sakata?
Yaani kwa Baba Levo mimi sijajua katika akili yake kafikiria kitu gani, lakini mimi ninachoamini kwamba mziki wa singeli ni mziki ambao Una watu wake, yani kwamba una msanii, una management, una photoshoot, una nani, yani watu wote ambao wanahusika na muziki. Kwa maana hiyo katika maongezi yake, kitu ambacho mimi kimenikwaza sana kumzungumzia kwamba K Pizzo kama vipi, yani kuna baadhi ya watu wewe uachane nao, uwe na yani uachane nao watu watakufelisha. Huwezi kumwambia mtu achane na watu ambao katoka nao mbali kwa madai yao kwamba atawafelisha. Wewe unajua uko chini alitokaje au watu chini aliishi nao vipi? Yaani kule ni kuchochea vita kati ya watu ambao wametoka mbali. Kwa sababu unavyozungumzia K Pizzo hakuna alikuwa anamjua. Baba Levo mwenyewe alikuwa hamjui. Lakini je, unajua huko chini alikuwa na kina nani? Huwezi kujua chini alikuwa na kina nani, na huenda hao ambao unaambia wewe asiende nao katika show zake ndio watu ambao wametoka nao chini mpaka wewe sasa hivi kumjua. Alafu Baba Levo ni Baba Levo ana jina kubwa, ni brand. Yaani jua ukiposti kitu kwa namba zako, jua unatengeneza chuki. Lakini unaweza ukatengeneza chuki au kumtengenezea msanii kuendelea namba zake kukua, kwa sababu unajua Baba Levo namba zake ni kubwa kuliko K Pizzo. Kwa hiyo akishamposti katika akaunti yake, kwa K Pizzo inaweza kaa ni faida, kwa sababu namba zake huwa zinapanda kule. Ehe.
Watu wanatamani kumjua K Pizzo ni nani?
Watu wanatamani kumjua K Pizzo ni nani? Ehe, sasa sijajua Baba Levo aliposti kwa nia gani. Aliposti ile ni maana yake, aliposti ili mradi tu ni kumbrand msanii. Sasa sijajua. Lakini kwa sababu ameongelea pale Baba Levo, mimi sijapenda binafsi yani kuambia mtu aachane na watu wake ambao ametoka mbali labda kwa sababu ya kitu fulani. Yaani mpaka kufikia hapo Baba Levo kumjua, au watu ndio katoka nao huko.
Okay, kama nilivyokuambia kwamba niko Manzese Tip Top au sio bwana, tupo kwa Mnyamwezi ambaye ukitaka kushine ndani ya Manzese ni swala tu la kufika kwa mitindo outfit au sio bwana, ili kupata dress code kali Kinyamwezi unapoa kizazi kabisa, kama sisi ambavyo unaona sisi tumepoa Kinyamwezi. Ukitaka t-shirt, jeans, viatu vikali, miwani, Kinyamwezi unafika kwa mitindo, unaishi nao kizazi. Au sio bwana? Meneja Niki, msanii gani wa Singeli ambaye haumkubali na haumuelewi, aidha kulingana na nidhamu yake au vitu ambavyo anavifanya?
Msanii wa Singeli ambaye mimi simkubali. Mimi wasanii wote nawapenda, lakini kuna msanii anakuwa yuko, yani yuko nje ya sanaa, yani ya msingi ya sanaa.
Ya msingi.
Mimi simkubali sana Kaje.
Kwa sababu zipi?
Kwa sababu Kaje ni msanii mzuri anaimba, lakini mimi hapa binafsi sijawahi kuvutiwa na Kaje kwa sababu yeye kwanza kwenye show anaenda lafu, msanii anavaa ndala kwenye stage, yani kama underground, alafu anashindwa kujijua kwamba yeye ni mkubwa. Unajua Kaje ni mkubwa eh? Alafu Kaje ni hela. Ehe. Kwa hiyo anashindwa kujitambua kwa yeye ni nani yani. Yani anaenda kwenye show mchafu, anavaa majezi yasiyoeleweka machafu, anavaa mavitu yasiyoeleweka. Kwa hiyo mimi sivutiwi na kile kitu cha Kaje in short, yani kwamba mimi Kaje ndo msanii ambaye nitakuwa simkubali. Ila akibadilika huenda nganamkubali.
Okay, ukiachana na msanii msiyemkubali, umeniambia kwamba Kaje Double Killer ni msanii ambaye haumkubali. Haumkubali sio kwa nia mbaya, kwa vitu ambavyo anavifanya. Anashindwa kutambua yeye ni nani kulingana na brand ambayo yuko nayo. Je, unaweza kunitajia wasanii watano ambao wanakubali kutokea kwenye Singeli?
Wasanii ambao nawakubali watano, naweza nikutajia na zaidi ya watano ambao nawakubali sana. Mimi nampenda sana Makabila, nampenda sana Msaka Deile, mtoto wa Swahili, nampenda sana Chembe Zedoni, nampenda sana PK Mr Konki, nampenda sana Dogo Pateni mwenyewe, nampenda MC Zomofani.
Mtoto wa Swahilini. Na mameneja gani ambao pia unafanya nao kazi, upo nao karibu na wakubali? Kwa sababu nasikia kuna majina kama meneja Kandolo, Waso Wiso, G Maker. Je, kuna meneja gani ambao wako nyuma ya pazia ambao pia nao wanafanya kazi ambao kubwa wanaoifanya ya kusupport vijana ambao wanafanya Singeli?
Mimi bwana wote nawapenda, lakini mimi mtu ambaye nampenda sana ni mshikaji wangu ambaye muda mwingi huwa nakaa naye, napiga naye sana story. Ni meneja Sura Mbaya. Yaani ni mshikaji wangu ambaye mimi namkubali kwa sababu huwa nakaa naye sana mara nyingi, tunabadilishana.
Sulaba, familia kubwa sana eh.
Familia kubwa, ni mwanangu sana. Yaani ni mtu ambaye tunakaa mara nyingi kwamba bwana hapa bwana hivi na hivi na hivi. Unajue mimi ni mtoto wa Swahili, ni pure.
Ndio.
Ehe.
Wazee wa samaki.
Wazee wa samaki. Kwa hiyo mimi hapa bwana Uswahili, mtoto wa Uswahili ni geng langu na sisi pia ni viongozi kwenye mtoto wa Uswahili. Siwezi kuweka wazi mimi ni kiongozi ni nani yani.
Yeah.
Lakini kuna siku tutaweka wazi, ishapangwa, kuna siku tutaandaa jambo, tutaweka wazi, watoto wa Uswahili watatambulisha viongozi wao, watatambulisha management yao nzima ambao wanamsimamia Msaka Daily. Kwa hiyo hapa kwa sasa hivi yani Siwezi kuliweka kila kitu kiwa wazi yani, kwa sababu bado tuna mipango mingi, afu mipango mingi inakuwa nyuma yani. Kwa hiyo mimi mtu ambaye namkubali sana, ambaye nakaa naye sana mara nyingi ni Sura Mbaya, labda na manager plani. Yani ni watu ambao huwa nakaa nao mara nyingi, yani nakutana nao katika mzunguko wangu. Yani kwa sababu siwezi zikapita siku tatu siku mbili bila kukutana nao. Yani lazima nikutane nao, tunakaa mara nyingi huwa tunapiga story sana.
Okay, umezungumzia mtoto wa Uswahilini. Ni moja ya management ambayo inafanya vizuri sana. Ukiwa kama kiongozi, kuna msanii umemtaja anaitwa Msaka Dele. Msaka Dele ni msanii ambaye anafanya show kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu, lakini nimekutana na rumors ama kelele za mashabiki kwamba Msaka Dele inasemekana kwamba hana nyimbo, au sio bana, ama hana hit song ambayo inamfanya Msaka Dele kufanya show kiasi kile. So nini siri au kitu gani ambacho unaweza kuzungumzia kuhusiana na hilo sakata?
Kuhusu Msakadele, Msakadele nyimbo anazo, nyimbo anazo na nyimbo ziko nyingi sana mashabiki. Yani waendelee kusubiri kwa sababu kuna vitu vizuri sana ambavyo tumeandalia. Yani na kuhusu swala la show, kwa sababu Msakadele yupo na uongozi mzuri, uongozi bora. Kwa hiyo msanii, yani kwanza Msakadele ni msanii, nikwambie Msakadele ni msanii wa ajabu ambaye hajawahi kutokea katika nchi hii. Msanii hana nyimbo na anafanya show Jumatatu mpaka Jumatatu. Yani kama kuna msanii mwingine ambaye yuko hivyo aniambie yupo hapa aje nimpe hela. Msanii hana nyimbo na anafanya show Jumatatu mpaka Jumatatu. Hakuna msanii huyo. Lakini sasa katika mazingira ambayo ya kuhusiana na nyimbo na mziki, yani kwamba mziki ni biashara. Yaani tunapozungumzia biashara, na maana kwa kwamba kwanza mziki ni biashara kwa sababu ili uwe bora lazima uwe na watu bora. Ili upate hela lazima uwe na watu ambao wanataka kuweka hela, watu ambao wanapenda wanachokifanya. Na kuhusu Msakadele Blaza, nyimbo zipo nyingi sana, zipo nyimbo nyingi sana, kuna nyimbo zaidi ya 30. Na labda leo nitoe siri, kuna nyimbo zaidi ya 30. Kuna nyimbo zaidi ya 30 na nyimbo zote kali. Kwa tupo tu kwenye project ya kuandaa mazingira yetu yakae sawa. Alafu kuanzia mwezi wa 11 mashabiki kaeni mkao wa kula, ni kwa kufurahi, kaeni kwa kupokea mzigo wa Msakadele. Yaani tunakuja kwa kishindo, tunapataka pale juu. Yaani pale juu pale walipokuwa wao, si ndo tunapataka. Yaani tunakuja kwa hasira, tunapataka pale juu. Yaani pale juu tunapataka kabisa yani.
Sema ukikutana na Msaka Dele utamwambia kuna lile goma ushamba, yani sio ilikuwaje ile ushamba ilikuwa ni bonge moja la ngoma, lakini kana management mlikuwa mko chini sana kupush ile ngoma iende.
Yani kwenye ushamba mimi bado nilikuwa sipo na Msakadele. Kwenye uongozi nilikuwa sipo na Msakadele. Ila kwa sasa hivi Msakadele nipo naye na tupo naye, yani kwa sababu siko peke yangu, tuko wengi. Kwa maana wa mashabiki, wadau wa Msakadele waendelee kusubiri. Watu ambao wanasema nyimbo hana, nimewapa siri, kuna nyimbo zaidi ya 30. Yani hiyo chukueni na hapa za ndani kuna nyimbo zaidi ya 30. Kwa hiyo ni muda wote, yani kuanzia sasa tunafanya mabalaa na tumemwambia pale juu sisi tunapataka. Kwa kama tunapataka pale juu, nyie endeleeni kutusubiri na tunaendelea na tunahitaji muendelee kutupenda, kutusubiria, kutusikiliza. Yaani kwa sababu sisi wenyewe pia tuna hamu na nyinyi.
Basi Unyamwezi, mimi naona kama tuishie hapo sio bana, kwa sababu stories zilikuwa nyingi sana na manager Nicky kutokea Tip Top Manzese. Bana, cha kufanya tu ni kutembelea maeneo ya hapa sio bana. Ukitaka kupata mikato mikali kabisa, cha kufanya tu ni kufika Mitindo Outfit ili uweze kushine kama mimi au sio bana, kama mwanangu manager Nicky Kinyamwezi kabisa. Hii ni Kwaro TV kwenye Instagram, kwenye TikTok, lakini mashavu ya kutosha wanangu wa YouTube. Cha kufanya ni kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa na stories hizi ambazo sisi tunakuwa tunapiga. Au sio bana? Mimi naitwa Mazing Zong, Zela Maelekezo, nachoka kuelekeza. I got you when you got me. I